Mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Hayama Ninga mwenye umri wa miaka 50 mkazi wa kijiji cha Ayasanda wilaya Babati mkoani Manyara amekutwa amefariki dunia kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali katika paji lake la uso huku ikidaiwa kuwa amelawitiwa. Mwenyekiti wa mtaa wa Bonga Ismail Idd ameeleza kuwa tukio hilo limetokea Julai 24 mwaka 2024 muda wa saa 12 jioni na kudai kuwa polisi wanaendelea na uchunguzi.
Kwa majina naitwa Ismail Idd, mwenyekiti wa mtaa wa Bonga mjini. Kifupi ni kwamba kuna tukio lilitokea jana majira ya usiku, ila kama mwenyekiti nilipata taarifa kwenye saa 12 kama na dakika 45 hivi, nipigiwa simu na wakazi wangu kwamba kuna maiti wameiona iko mtaani. Nikatoka nyumbani nikafika eneo la tukio, tukajiridhisha kwamba kweli mtu huyo amefariki, amekatwa panga usoni. Tukachukua hatua kupiga simu kituo cha polisi Babati, na walifika kwa wakati, wakachukua maiti ikapelekwa mochwari, ila ni jambo baya na tunalilaani sana.
Ila kwa tukio la jana, kiukweli mimi nimesikitika sana. Ni tukio linalosikitisha kutokana na vineno vinavyoendelea huko mtaani tunavyovisikia, japo mimi sina uhakika, lakini ni maneno yanayoongelewa na watu. Na kwa vijana wetu wa leo, na kwa kuwa wanakunywa pombe, inawezekana ikawa hilo tukio ni la kweli. Mfano kama tukio la ukatili la kumfanyia mwanaume kumwingilia kinyume na maumbile na kumuua, ni tukio linalosikitisha sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani kama ushahidi utakamilika na kijana yule atajulikana ni kweli amefanya hilo tukio, naomba mimi sheria ifuate mkondo wake, apewe adhabu inayostahili, adhabu ambayo itakuwa fundisho kwa vijana wenye tabia kama ya kwake.
Mimi nilikuwa nimelala majira kama saa 12 kasoro. Mwenyekiti wangu Ismail Idd alinipigia simu. Aliponipigia simu akaniambia, bwana, kuna tukio limetokea hapa, kuna mtu ameuawa. Hebu njoo tumwangalie, labda utamtambua. Basi haraka haraka nikawa nimeteremka nikamkuta. Kweli ni kitendo ambacho kimenisikitisha sana sana sana, kiasi kwamba kwa mwanamke yeyote, ni kwa vile mimi ni mwanaume, lakini kwa mwanamke yeyote asingeweza kuvumilia kitendo cha kinyama kilichotokea. Kwa kweli nilisikitika sana. Baada ya hapo aliniuliza, mwenyekiti, umemtambua? Nikamwambia namtambua, yule bwana anaitwa Haima.
Jeshi la polisi kupitia kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi hilo mkoa wa Manyara SACP George Katabazi akizungumza kwa njia ya simu amethibitisha kuwa mwili wa mtu huyo ulikuwa pembezoni mwa nyumba ya Bwana Daniel Ilo katika kata ya Bonga, tarafa ya Gorowa, wilaya Babati mkoani Manyara. Aidha, Kamanda Katabazi amesema kuwa bado chanzo cha tukio hilo bado hakijafahamika na waendelea na uchunguzi ili kubaini, na kwamba mwili wa marehemu umekwisha kufanyiwa uchunguzi na umekabidhiwa kwa familia kwa taratibu za mazishi. Hii ni Global TV kutoka Manyara, mimi ni Hosea.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi George Katabazi, kamanda wa polisi mkoa wa Manyara. Kuna tukio la mauaji ambalo limeripotiwa. Tukio hili limetokea tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2024 majira ya saa 1:30 usiku katika kijiji cha Bonga, kata ya Bonga, tarafa ya Gorowa, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Hayama Ninga, huyu ana miaka 50, ni Mwiraki, ni mkulima mkazi wa kijiji cha Ayasanda. Aliuawa na watu ambao bado tunaendelea kuwatafuta, mpaka sasa bado hawajafahamika, na kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kwenye paji la uso kwa kutumia kitu chenye ncha kali. Chanzo cha mauaji hayo bado tunaendelea kukichunguza, na kabla ya tukio marehemu inasemekana kwamba alikuwa kwenye akinywa pombe, kwa hiyo wakati wakirudi ndipo umauti huo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.